Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La basi Sheikh Haji anasema kwa vile wakati imeenda hatutaenda huko, tuje na yeye huku, ila tuswali tu inshallah. Kwa hivyo wenye kutembeza tembezeni haraka haraka, na kama hajakufikia weka tu karibu inshallah, weka tu karibu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Leta takbira ukitabasamu kidogo ba mtu anaweza sema hawa watu wametekwa nyara nini? Unatabasamu kidogo. Na ni vizuri, unajua pia kanda inachukuliwa na inaenda moja kwa moja. Na hii kijana nimempenda kwa sababu utaona watu wengi tukiwa kwenye mihadhara za siasa, watu wengi na simu zao mara nini wanachukua hizo kanda, lakini mawaidha yanapotolewa hakuna mtu anashtuka na kuchukua kanda. Lakini huyu kijana nimempenda na naomba mumuinue sana. Yeye namuona na mfuatilia, hata wale ambao mnafuatilia simu zenu, mara nyingi mawaidha yangu yameanza kuingia hapo. Mumuinueni na hii kazi aendelee nayo. Haya mawaidha ajaribu watu kile yafike katika mkono wa kila mtu inshallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah.
Allahu Akbar,
Allahu Akbar
walillahil hamdu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kwa hivyo naona ni kama mambo inaendelea kukamilika. Mambo ya kukusanya kusanya sadaka ni kama imekamilika. Insha Allah, wale ambao muko nje bado ingieni haraka haraka, tunasimamisha sala. Salatu jamia, salatu jamia, dhukur rabbakumullah Muhammad ha illa Allah wa ala. Salatu jamia, salatu jamia, dhukur rabbakumullah Muhammad. Usalli sunnat Eid al-Adha, usalli rak'atain sunnat Eid al-Adha lillahi ta'ala, ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Na hiyo ndio nia ya kufunga. Wale wa mwisho songa nyuma kidogo, wa mwisho songa nyuma kidogo, hapo hapo hapo. Hii line ya mbele bado haijanyooka. Unajua hii line ndio inatazamwa. Imeanza kuja, imeanza kuja. Mtu wa ukuta songa nyuma. Aha. Naam. Usalli rak'atain sunnat Eid al-Adha lillahi ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ndio nia ya kufunga. Rakaa ya kwanza inakuwa na takbira 7 na rakaa ya pili inakuwa na rakaa 5. So takbira ya kawaida inafanya rakaa ya kwanza inakuwa na takbira 8 na rakaa ya pili inakuwa na takbira 6. Tuko pamoja? Kwa hivyo nikipotea ndio mnanirekebisha. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaqulu lahu fi muhkami tanzili baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr washafi wal watr wal layli idha yasir hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaqulu lahu azza wa jalla fi muhkami tanzili baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa adhini linnas fil hajj yatuka rijalan ila akhir aya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ni furaha kubwa, ni furaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mimi na wewe kupatikana katika umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha kwangu na pia ni furaha kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekupatia hidayah tukamaliza hizi siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja ambayo tunamalizia leo, siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo akisema ya kwamba walfajr walayalin ashr washafi walwatr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kiapo katika hiyo sura akisema walfajr, anaapa na alfajiri. Wanavyuoni wafasiri wa Qur'an wakisema ya kwamba alfajiri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo ni alfajiri ya siku ya leo. Hii ndio the exact day ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa nayo katika mwanzo wa hiyo sura al-Fajr, akiapa akisema walfajr, alafu anafuatisha akisema ya kwamba walayalin ashr, pia anaapa na masiku 10, masiku 10 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa nazo. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanavyoni pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba ni siku 10 ambazo zinapatikana katika mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja ambayo zinakwisha leo. Leo ni tarehe 10 tangu tuanze Dhulhijja ambayo ilianza ilikuwa tarehe 29 nafikiria, ikawa ni tarehe 1 mwezi uliopita, mpaka leo ni siku ya 10. Basi hizi ni siku tukufu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo. Hizi ndio siku ambayo tena Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani katika sura la Hajj akisema ya kwamba wadhkurullaha fi ayyamil ma'lumat, na wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo ni maalum. Hizi ndio siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutengea. Hizi ndio siku ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi yake ambayo imepokelewa na katika Bukhari, kitabu cha Bukhari, akisema ya kwamba hakuna siku ambayo inapendeza amali yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amali nzuri, amali njema ambayo Muislamu anaifanya katika hizi siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja.
Kuanzia siku ile mpaka leo, hizo ndio siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nazo. Masahaba waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia namna hivyo, akawauliza hata jihadu fi sabilillah, kwa sababu anajua utukufu wa jihad. Akawauliza, kwani hata anayeenda katika jihadu fi sabilillah atakuwa anashindwa na ule ambaye anafanya amali yote nzuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akisema, hata jihadu fi sabilillah, hata anayeenda katika jihadu fi sabilillah, isipokuwa akatoa ndani tu, labda ule ambaye ameenda katika jihadi akajitolea na nafsi yake, akajitolea na mali yake, na chochote kisirudi. Maana yake mwenyewe ameuawa katika jihadi, mnyama aliyoenda naye kipanda alionee aenda nacho kimebakia kule, huyo peke yake. Lakini kama sio hivyo, amali nzuri ambaye unafanya katika hizi siku 10, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba zinapendeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo sababu hizi siku 10 Waislamu wenye imani walikuwa wakikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni wakati wa kupishana kwa ajili ya kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata saumu ambaye waliokuwa wanafunga, saumu ambaye imefungwa katika hizo siku 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ni bora, ni saumu bora kabisa. Kusoma kwako Qur'ani kulikuwa na fadhila nyingi kabisa, mpaka na saa hizi leo bado tuko mpaka wakati magharibi, wakati mpaka jua litatua, bado tuko na hiyo nafasi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea umuhimu wa hizi siku. Hizi siku ndio zinapatikana ndani tarehe 8 ya huu mwezi ambayo ilikuwa ni Wednesday. Hiyo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa akisema washafi. Wanavyuoni wanasema ya kwamba washafi kawaida kilugha ni kitu ambacho kinagawanyika na vitu viwili viwili. Kwa hivyo anaapa na hivyo vinagawanyika viwili viwili, lakini wafasiri wa Qur'an wanatuambia kwamba anaapa na siku ya tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, wakati watu walikusanyika pale Mina kwa ajili ya kuanza ibada ya hija, hiyo siku ya tarehe 8, hiyo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa nayo, siku ambayo ni ya kukusanya maji na kujiandaa kwa ajili ya kuanza ibada ya haji. Alafu katika hizi siku 10 ndio tuko pia na siku ambayo ilikuwa ni ya jana, ambayo ni siku ya Arafa, ambayo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na hiyo siku akisema wal watr. Watri hapa ni kitu ambayo ni odd number, ni kitu ambayo ukigawa na mbili kinabakia kimoja. Wanavyuoni wanasema ya kwamba ni hiyo siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa, basi ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa nayo, siku tukufu, wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na malaika wake huwa wanateremka katika hii ardhi hapa mawinguni tu, wakiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijivunia vile waja wake wanafanya ibada, wako kwa dhikri, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasoma Qur'an, na akiuliza ya kwamba wako wapi waja wangu ambao wananiomba msamaha, hiyo siku ya jana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukusa, ametuwekea Lailatul Qadr katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na akaificha haijulikani ni siku gani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akatupatia siku ya Arafa ambayo ilikuwa ni jana, akatupatia kwamba ni siku yetu ambayo ni siku tukufu. Hakuna siku ingine katika siku ambazo zinapatikana katika mwaka siku ambayo ni tukufu kama siku ya jana. Pia inapatikana katika hizi siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo. Katika hizo siku 10 tuko na hii siku ya leo ambayo ni siku ya Idi ambayo inaitwa Eid al-Adha. Ni Idi ya kuchinja, wapendwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia inapatikana katika hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutupatia hii ibada ambayo ni ibada kubwa kabisa, ibada ambayo imeanzishwa na baba wetu Ibrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni neema gani kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupea na tusiwe ni wenye kushukuru? Ndio ikawa kila wakati hii ni wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kila ibada tukifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza tuwe ni wenye kumtaja kila wakati. Ndio vile tumeingia hapa, tumeanza siku ya leo kwa ajili ya takbira, tukisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Hiyo ni amri ya kuonyesha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli unampenda, na ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba atatuzidishia. Kwa hivyo wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo ni siku ambayo inaonyesha umoja wa Uislamu, ambayo inaonyesha utukufu wa Uislamu, vile Waislamu ni kitu kimoja. Jana kuanzia juzi walikuwa Mina kule kama wamekusanyika wote, kila aina ya kabila, kila aina ya rangi, wote walikuwa pale wakizungumza lugha tofauti tofauti, lakini wote wameungana pamoja kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wote walikuwa wameungana pamoja wakisoma kitabu kimoja ambacho ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote waliungana pamoja kwa ajili ya kuonyesha umoja wa Uislamu. Hii ndio huwa inafanya kwa dunia mzima watu wanatetemeka kuungana na umoja wa Uislamu. Yote inapatikana katika hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, katika huu mwanzo wa Dhulhijja ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo. Siku ya Jumatano ambayo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja, watu walikusanyika Mina wote wakawa kule, kila mtu ako kwa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu ako kwa kusoma Qur'ani, analeta istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akikumbuka ya kwamba iko siku ambayo atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atamlipa yale ambayo alikuwa anafanya. Wakalala Mina. Jana asubuhi walipomaliza swala ya alfajiri, wakaanza safari yao wanaelekea Arafa. Arafa ambayo ni pahali patukufu kabisa, pahali patukufu ambayo panapatikana katika kule Maka. Ukikosa kufika katika Arafa, basi hautahesabiwa ya kwamba umefanya ibada, kwa sababu ni miongoni mwa nguzo kubwa katika nguzo za kufanya ibada ya haji. Ndio ukifika Maka hata uwe ni mgonjwa, itabidi wakubebe wakupeleke kule tu, ipatikane ya kwamba siku hiyo uko katika uwanja wa Arafa. Hapo ndio pahali ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa hutuba yake, hutuba ambayo ilikuwa ni ya kuelekeza umma, hutuba ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonyesha picha ya kwamba hakika maisha yake imefikia mwisho, namna alipoanza maisha mahutuba yake akisema ya ayuhan nas isma'u qawli. Hapo ndio vile alianza akisema ya kwamba enyi watu, hakika sikilizeni maneno yangu. Yani ana draw attention ya watu wajue ya kwamba ni maneno gani ambayo anataka kuongelea. Tukiangalia katika hiyo hutuba ambayo inaitwa hutuba ya Hijjatul Wadaa, hutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuaga, alijaribu kuonyesha maneno ambayo yote ni social life, vile inatakana jamii tuishi. Akaanza kwa kusema ya kwamba hakika siku ya leo damu yenu na mali yenu na heshima yenu ni vitukufu. Yaani mtu asiharibu mali ya wenzake, mtu asiharibu, asimwage damu ya wenzake, mtu asiharibu heshima ya mwenzake. Akasema ya kwamba hakika hayo maneno ni matukufu kama utukufu wa huu mji wenu akiwa ako Maka, kama utukufu wa hii siku yenu ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa, kama utukufu wa hii siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa, kama utukufu wa mji huu wenu, kama utukufu wa huu mwezi. Yani inaonyesha utukufu wa huu mwezi wa Dhulhijja, alafu inaonyesha utukufu wa jana ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa. Hayo yote wapenzi wa Mwenyezi Mungu ni sisi tu wenye kutamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wakakaa kule mpaka jua lilipotua, wakaanza safari yao ya kuelekea Muzdalifa. Pale Muzdalifa ndio pahali wamelala. Wamelala kule. Leo asubuhi vile tunaongea namna hivi, wako kwa safari, wameelekea Mina. Wale ambao wamefika Mina wamefika, wanaenda katika Jamarat, wanaenda kurusha mawe. Kurusha mawe gani? Kule ambayo imewekwa ni alama, sio ati masanamu zenyewe ziko, lakini na alama ya kuonyesha maneno yaliyotokea kwa baba wetu Ibrahim wakati alipoletewa ndoto ya kwamba amchinje mtoto wake. Basi akamweleza mtoto wake, mtoto wake akamwambia kwamba if'al ma tumar satajiduni inshallah min asabirin, kama umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba unichinje, mimi sina shida yoyote.
Basi akaenda kumweleza mama yake Ismail ambaye ni Hajara, anaenda kumweleza hayo maneno ambayo yametokea. Mama Hajara anasema ya kwamba maadamu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna nayo shaka yote. Basi Ibilisi shetani akawa anakuja kwa Ibrahim, anamwambia, ewe mzee, umesumbukana mtoto umepata katika uzee huu, sasa tena huyo ndoto tu peke yake unataka kuchinja mtoto wako. Ibrahim akasema ya kwamba hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye alinipa, basi ninamchinja. Akatoka, wacha niende kwa mtoto mwenyewe, niende kwa Ismail. Anaenda kwa Ismaili, Ismail anamwambia enda mbali kabisa, ewe shetani ambaye umelaaniwa, hatuwezi tukawaja amri ya Mwenyezi Mungu. Akienda kwa mama Hajara, Hajara pia ni namna hivyo, yaani ni nyumba ambayo ilikuwa na msimamo. Kwa hivyo pale huwa ni kulani, unalani pale ukisema, ukilani wakati unarusha mawe ukisema bismillahi Allahu Akbar, unapolani namna hivyo, leo ni hiyo sanamu ni kubwa, ndio watu wanaenda wakimaliza kutoka pale, watatoka pale watatoka pale wakirudi Maka kufanya tawafu. Wakimaliza tawafu wakaenda kufanya sa'i baina Safa na Marwa, wakimaliza kunywa maji ya Zamzam, akimaliza anaenda anaenda kunyolewa. Basi pale sasa anatoa ihram, kwa sababu kule kila mtu ni hizi nguo kama niko nazo ndio uko nazo, haukubaliwi kuvaa nguo yote ambayo imeshonwa. Kwa hivyo hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amefanya wepesi kuwa namna hivyo, akafanyia ibada ambayo ni hiyo ibada ambayo imeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ibada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanya mwenyewe, na alipomaliza hakurudi na akaishi zaidi ya miezi mitatu, bali alikufa. Yaani lau angekosa kuenda kufanya hiyo ibada, hatungejua tunafanya namna gani, kwa sababu ni ibada ambayo ilikuweko jadi na jadi kama ibada zingine. Swala imekuweko kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haikukuwa kama hizi zetu ambayo tunaswali swala tano. Kufunga imekuweko, lakini haikukuwa namna hivi. Ibada hiyo haji walikuwa naenda, lakini walikuwa hawafanyi vile inavyotakana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akaelekeza kutoka Madina akielekea Maka. Alianza tarehe 25 mwezi wa Dhulqaada, akafika Maka tarehe 5 mwezi wa Dhulqaada, akaanza mwezi wa Dhulhijja, akaanza kwa kufanya umra. Alipomaliza umra, basi akawa ni mwenye kunyoa, alafu akaambia watu watoe ihram zao. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha utukufu wa hii picha, wa hii ibada vile inataka. Akajaribu na kisu, kisu haikati. Anajaribu na kisu, ameinyoa iko sharp, lakini haikati mtoto. Akijaribu hasira imemshika, anatupa huko, anajaribu kwa mawe pale, mawe inakatika. Lakini ni kitu gani Mwenyezi Mungu alimwambia? Alimwambia, hakika Ibrahim, umethibitisha ya kwamba wewe ni mwenye kuamini, hiyo ndoto yako umeitimisha, umeithibitisha. Basi angalia nyuma, akiangalia anaona kondoo ambaye alikuwa ni mweupe, mwenye pembe mnono kabisa, ndio akamchinja kwa niaba ya Ismail. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa, na akasema nini? Akamwambia kwamba nimewacha hii ni kitu ya kuendelea katika umma wako, katika umma wa Nabii Ibrahim. Na ikawa kweli inaendelea, lakini kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ushirikina nyingi ilikuwa inafanywa ndani yake. Basi alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza namna ya kufanya hiyo ibada. Mwenyewe alichinja kondoo, vile tunaelezwa ndani, vile hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema namna ya kuchinja yote, mwenyewe akichinja na mkono wake. Yani tukifanya hiyo ibada tuifanye namna gani? Masahaba wakamuuliza, hii sasa ikiwa namna hivyo tunaifanya kwa sababu ni Ibrahimu ndiye aliamrishwa kufanya, na sisi tunafanya kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba kitu ya kwanza ni sunna ya baba yenu Ibrahim, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atakayepuuza maneno ya Ibrahim hakika hatakuwa na uwasimu fulani, yani hatakuwa ako sawa. Pia akasema ni sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Lakini kitu kikubwa ni gani? Kitu kikubwa ni kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba siku ya Kiyama huo mnyama utakuja na manyoya yake na kwato zake na pembe zake, ndio kitakuwa kipando chako. Hiyo ndio kitu kikubwa. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu, sio ile nyama tunangoja saa hizi wataki wanatuletea na Waarabu na watu wengine.
Hiyo sio nyama ambayo utapata nayo thawabu. Hata container ikija kuku yote, alafu akwambie hii inaenda kwako, utaweka pale, ingine itaoza, itafanya nini? Hakuna thawabu unapata hata moja. Lakini mwenye kutoa kondoo yake, mwenye kutoa ng'ombe yake, mwenye kutoa ngamia yake, mwenye kutoa mbuzi yake akachinja, huyo ndio ameweka sadaka yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni sunna ambayo inatakana tushikamane nayo, wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Tusije tukafikiria kwamba kweli sisi ndio maskini tu wa kungoja kila siku tunangoja hiyo nyama. Itafikia wakati mwingine tutaikosa kuona hiyo kitu kabisa, kwa sababu ni ibada ambayo sisi wenyewe pia inatakana tuiweze. Tunaweza kuifanya kwa njia gani? Ni njia nyepesi tu kabisa. Njia ya kwanza ni ya watu kushikana watu saba, alafu mnachanga, mnajua tu ng'ombe huu around 30,000 ama 35 ambayo inatosha ya miaka miwili. Tuko watu saba, tunaweza kuchanga pesa ngapi ndio tupate shilingi 5,000 35? Mnaanza ni shilingi 5,000 5,000, mnatengeneza tu, mnaweka pole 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 pole, ikifikia mwezi wa Dhulqaada mnaenda mnatumia. Pia nyinyi mmepata hivi, ama kondoo peke yake. Na kama ni sisi kwa wangu, saa hizi vile nimesimama hapa, simu inakuja tu inakufia leo ya hapo, hesabu tu imeshaingia kwa kichwa tayari, inatakana gunia la mahindi na inatakana ng'ombe. Hakuna njia yote, hata kama niliona mwingine huko nyumbani hata akatoa mabata akauza, yaani ndio vile. Sasa ikiwa hiyo ndio hali, mbona tusifanye bidii pia sisi tuchinje? Kwa hivyo tuangalia kwamba ni vitu ambayo shetani anataka kujaribu akili yetu. Kwa hivyo wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ni siku kubwa, ni siku ya furaha. Hii siku ya Idi ni miongoni mwa siku tukufu ambazo zinapatikana katika mwaka. Kwa hivyo wapenzi wa Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali ambaye tumefanya atukubalie inshallah. Barakallahu lana wa lakum bil ayati wa dhikril hakim fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim wa huwa tawwabur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi hadana lidini lislam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ni neema ambayo ametujalia tumejipata ya kwamba tuko katika umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu umma Nabii Musa alitamani ya kwamba apatikane ndani, lakini hakuweza kuwa ndani, akamwambia kwamba wewe nabii bakia pale. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipatia mimi na wewe tumepatikana katika huu umma. Je, ni kitu gani kubwa ambacho tunafanya kuridhia kutoa shukurani katika hayo maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia? Wapenzi wa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amesema ya kwamba na tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku maalum. Hizi siku 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziita ni siku maalum. Hizi siku 10 ndio siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo akisema walayali na ashir. Je, ni namna gani ambayo tumejipanga ninazo kumaliza zile tunamaliza siku ya leo? Je, ni shukurani gani ambayo tunatoa ndani ya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia kila ibada utasikia akisema ya kwamba namtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia ibada ya haji anasema ya kwamba mtakapotoka katika Arafa mkirudi kule Muzdalifa, basi mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Wakati uko katika Jamarat unasema bismillahi Allahu Akbar, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Wakati unatoka Jamarat unaenda katika tawafu kufanya tawafu, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi.
Kwa hivyo ni kitu ambaye inatakana kwa wakati huu kumtaja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hivyo ndiyo ikawa ya kwamba wewe mwenyewe wakati umekaa kama uko kwa jikoni, basi mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko kwa kazi yako, mtaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya swala mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ilikuwa hali ya masahaba. Hiyo ndio ilikuwa hali ya masahaba. Tunaelezwa ya kwamba Umar wakati alikuwa hizi siku tatu amekaa yuko katika Mina, alikuwa ndani ya jumba lake, alikuwa ndani ya jumba lake, yani katika hema lake. Pale ndiye alikuwa akitoa sauti akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, kwa sauti kabisa. Anatoa kwa sauti mpaka wale ambao wako nje pia nao wamesikia, wanarejelea vile amesema namna hivyo. Kwa hivyo hiyo kuleta takbiri, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ni miongoni mwa ibada ambazo zimeshikamana na hii wakati. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba namtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika siku ambazo ni maalum. Siku zenyewe maalum ndio hizi siku ambayo tuko ndani yake. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani pia katika sura Al-Buruj anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Pia hii sura Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kiapo. Kawaida Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kuapa na viumbe vyake. Sisi hatukubaliwi kwa chama hoda imbongo ingunero kitu gani. Unaposema tu namna hivyo, jua ya kwamba umepata madhambi, umetoka kwa Uislamu tu. Rejelewa, ulete nini shahada yako vizuri. Yaani ni miongoni mwa madhambi kubwa ambayo haujui, lakini haitakikani kuapa. Tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi ama billahi ama tallahi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaapa kwa viumbe vyake. Kwa hivyo ameanza katika hii sura kwa kuapa na buruj. Buruj ni hizo njia ambayo manyota zinatembea, hiyo njia ambayo manyota zinatembea ndani. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanajiografia hata kabla jiografia yenyewe haijaanza vile tunaona wazungu namna hivi. Alafu kitu ya pili akasema nini? Wa yaumil maud. Allah Subhanahu wa Ta'ala tena anaapa na siku ambayo ni siku ya Kiyama. Alafu baada hiyo akasema nini? Washahidi wa mashuhud. Allah Subhanahu wa Ta'ala tena anaapa washahidu. Wafasiri wa Qur'an wamesema washahidu ni siku ya Ijumaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa na siku ya Ijumaa ambayo ni kama siku ya leo, kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hotuba yake wa mwisho katika Hijjatul Wadaa ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia kwamba tayari dini imekamilika, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa naye siku ya Ijumaa. Wa mashuhud, mashuhudi ni gani? Wanavyuoni wa Qur'an wanatuambia kwamba ni siku ya Arafa ambayo ilikuwa ni jana. Kwa hivyo tumekuwa na bahati leo pia tuko na Idi, na Idi yenyewe ni siku ya Ijumaa. Huwa inaleta tawishi, yani kuchanganya. Je, sasa tutakuja tuswali Ijumaa ama hatuwezi tukaswali Ijumaa? Jawabu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruksa. Ule ambaye hana uwezo Ijumaa anaweza akaikosa. Mwenyewe ndiye anajua, kwa sababu siwezi nikakuhesabia uwezo wenyewe. Wewe mwenyewe ndio unajua ati leo sina uwezo kama. Kwa sababu wakati inatoka watu walikuwa wanatoka mbali. Kama hapa kitambo tu wale ambao wazee wako hapa Idi walikuwa wanatoka hapa wanaenda kuswali Mumias. Akitoka Mumias ndio akuja hapa. Ama wengine walikuwa wanaenda mpaka hata Koyonzo, ama wengine mbali. Sasa kama umerudi tena ndio wewe huyo, alafu kwa sababu sasa hivi watu wamefunga, ndio huyo tena ujiandae urudi kule, ikawa ni ngumu. Sasa hiyo ni ruksa ambayo imetolewa. Lakini wengine ambao wako na nafasi, ni siku tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa ninayo. Kwa hivyo ruksa ni kwamba kama hauna nafasi unaweza ukakosa hiyo Ijumaa. Ukiwa na nafasi ni vizuri sana, uzuri sana ni uswali Ijumaa. Lakini hauna kwa sababu ambaye hatujui kwa namna gani namna gani, basi uko na ruksa. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo. Kwa hivyo hii siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchangia kwamba hii ni hii na hii na hii tufuate. Hiyo ndio dalili ya kuonyesha kwamba uko na imani. Kwa hivyo wapenzi wa Allah, hakuna kitu kingine, tunaombeana kwamba hii Idi iwe ni Idi ya mafanikio kwetu. Ni vizuri sana ukitoka hapa, wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia unakuwa na furaha ndani ya nyumba yako. Kwa ndanga bana kata isa nchi yenyewe Uislamu. Yaani hakuna, najaribu tu kujibambaisha bambaisha watoto waone ya kwamba hii siku ni siku tofauti.
Tumekuwa katika siku 10 za mwanzo, hizo siku za mwanzo. Pia ni juu yako wewe mwenyewe, wala watoto wakuja juu ya kwamba hadithi yanga tunasio tubetanga tingali namna hivi. Wanajua tu labda ni Ramadhani peke yake. Ni sisi tu wenyewe. Hawa watoto wanaiga tu maneno ambayo tunafanya. Tuko na mwenendo tukienda kwa msikiti, hata sio siku ya shule utaki kubeba mtoto. Naona hao wenzetu vile huwa wanabeba watoto, wamewapangia pamoja na sadaka nini vile wanaenda kutoa. Yaani anaenda kumzoesha. Pia sisi tuzoeshe watoto wetu wajue namna hivi. Tuzoeshe watoto wetu wajue ya kwamba ni kuchinja. Mboleje kila siku. Eseshesi ndangandashe undahano katina ng'ombe. No maana ndani ani ila wewe. Ndila hano neshi. Yaani ajue uchinje kwa sababu hakuna. Na ukipata uwezo wako chinja. Kwa sababu ukichinja ndio unajiandaa. Kuchinja yenyewe, ukichinja ng'ombe, ukichinja kondoo imekutosheleza wewe na familia yako. Ukiwa na uwezo wa ng'ombe mnachanga, kama hamwezi mnachanga. Masahaba walichanga wakanunua ngamia. Kwa hivyo pia sisi tunachanga ili yani tuanze kuzoesha hizi vitu. Itafikia wakati hii misaada unaona ng'ombe zinakuja, itakuja kuwa ni ngumu. Kwa hivyo ni vizuri sana tujiandae namna hiyo, wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukawa katika Uislamu ni neema ambayo tumshukuru naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo takbira inaanza kila baada ya swala ni kuendelea, lakini imekokotezwa sana. Wakati tuko katika swala, tukimaliza swala ni kuleta takbir, itaendelea mpaka alasiri siku ya tatu. Siku ya tatu ni kuanzia kesho. Hizo siku zinaitwa ayami tashrik, siku za kukausha nyama. Kitambo hatukukuwa na mafriji kama saa hizi, lakini walikuwa wakikausha tu wanaanika nyama kule nje. Kwa hizo siku tatu zinaitwa ni siku za kukausha nyama. Kwa hivyo hizo siku, ule ambaye hachinji leo achinje kesho, kama sio kesho, kesho kutwa, namna hivyo mpaka siku ya tatu. Sasa ikiisha hizo siku zingine ukichinja itakuwa tu ni sadaka, lakini ukichinja saa hizi ndio kipando chako ambacho kitakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, itaqullaha ta'ala min samil lahu wa fudulul khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa alamu anna Allaha amarakum bi amr bada fihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi musabbihi bi qudusihi wa sallata bikum ayyuhal mu'minuna min bariji yumnihi wa nsihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad nur al-qalb wa qurr al-ayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha mtakuna ila ruya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiy rahma wa shafi'i al-umma adata ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhammahu wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum bil asrar amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq wa ala zahil awabi anatiki bi sawabi amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar bin Khattab wa ala jami al-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala sadi lahi al-Khalid amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib wa ala baqiyat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وتام وأهم وأكبر. Kwa hivyo wapenzi wa Mwenyezi Mungu, itakuwa ni wakati narudishia mwalimu ili ni dua special kwetu sisi Waislamu, dua special kwa sisi wenyewe hapa mji wetu, na pia dua kwa serikali yetu na watoto wetu ambao pia watakuwa ni wenye kufanya mtihani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Idi Mubarak. Tumefika tamati ya ibada ya saa hii na ibada inaendelea kama ilivyo kawaida ya Waislamu. Ibada inaendelea hata ya atina yaqini, mpaka kifo kitupate. Kwa hivyo kama alivyosema Sheikh Haji, Tutatia nia moja tuweze kuleta dua za aina mbalimbali ya mambo yetu kama ambavyo amesema, kwa kuanza kwa kusoma sura Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ilahi alamin, ya mujibu sa'ilina, hab lana minka rashada rashadada wa yaqina. Wa yansuraka Allahu nasran azizan wa yansuraka al-islam dinan. Bismil ilahi wa bihi badina walau ghadina ghairahu shaqina. Ya habatha rabba wa habba dina wa habatha Muhammadun hadina. Laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka istajibu amin. Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya ghawthahu. Allahumma laula anta ma ihtadayna wala tasaddaqna wala sallayna fa anzilan sakinatu alayna wa thabbit al-aqdama illa qayna. Nahnu al-ula ja'uka muslimina inna da'awnaka istajibu amin. Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya ghawthahu. Wal mushrikuna qad baghaw alayna idha aradu fitnatan abaina wa qad tad'a jam'uhum alayna tibqa al-ahadith allati rawayna fardudhum allahumma khasirina inna da'awnaka istajibu amin. Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya ghawthahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arham ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma tajawaz an ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ayyid li ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma farij an ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihfaz ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma istur ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma wali wa man walaha wa adi man adaha wa yal'aha min al-fath al-mubin wa nasr al-aziz fi kulli zaman makan ayaha munaha. Allahumma aidi biha sharak al-qawim wa dinika al-mubin wa admi azaha wa majdaha ila yawmi ad-din. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tunabeba mikono yetu midhaifu mbele yako Rabba, hakika ukatuumba na kwa udhaifu, hatuna mbele wala nyuma, kifikira wala kimatendo, ila mambo haya yote tunahitaji kutoka kwako. Zile fikira tulizonazo hapa, ya Rabbi Mwenyezi Mungu tutimizie, pamoja na kwamba nchi yetu tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utunyoshe, utuonyoshe ya Rabbil Alamin, pamoja na kwamba watoto wetu waongoze, ukuongozee katika njia ya dini pamoja na njia ya elimu. Ewe Mwenyezi Mungu utupe riziki, pamoja na hayo tuondolee na balaa, pamoja na hayo Rabbi Mwenyezi Mungu tuimarishie imani zetu, tuweze kufanya mambo ambayo yatatufaa kesho baada ya kutoka duniani. Kwa rehema zako na baraka zako tunaomba tukiwa na imani kwamba umetusikiza na kutukubali. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni kaombi kamoja tu kwa huyo kijana yetu, kama nilivyowaambia, hii maneno hata mtu ambaye ako wapi anayaona na anayasikia na ni mawaidha. Jaribu kama ni watu wawili watano tano ambao uko nao kumchangia, tumuinue. Anafanya kazi mingi sana, na saa hii sasa mambo hapa yameanza kusikika. Hata mtu akiwa Borabu huko Akiwa Bomet huko Narok, Nairobi, anayaona haya maneno, hata kama ukiwa nayo ndani ya shimo unayaona. Kwa hivyo inshallah, tukitoa, ukiamuka, jaribu kumuinua naye vile anafanya hivyo aendelee zaidi, na vile vile kusalamiana kwa kusameheana tukiwa hapa ni jambo bora sana. Salamianeni mkono wa Idi na mkiombeana msamaha inshallah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Uko poa? Nitakuja, nitakuja. Nitakuja.
Vijana mnaweza kutusaidia inshallah kuondoa haya mabusati na wale ambao inshallah wamekuja nyuma na hawakutoa sadaka, kitambaa kiko hapa, na tunaomba vijana wetu watusaidie kuondoa haya mabusati pamoja na kupanga hizi vyombo vyetu ndani ya msikiti.
Ustadh, assalamu alaikum.
Inshallah tusiende tukaachia imamu peke yake.
Wa alaikum salam.
Mimi huwa napeperusha live na hii ni TV ya online inaitwa Amacheni Kapanyako.
Tafadhali vijana, ingilieni kuanua hizi mabusati chini, yani mikeka, tuondoe turudishe kwa gari ziende na zizi za msikitini ziingie msikitini.
So wakati nimekuwa live, watu wanauliza mbona ustadhi amevaa vile, wanashangaa sana. Comments ni mingi, mpaka mwingine anasema ustadhi shari abanyakufyala ta.
Tafadhali, tafadhali tusiende tukawacha hizi vitu hapa kwa imamu peke yake.
Hizo ni comments zinatoka kwa mtandao, labda uwaeleweshe.
Tafadhali, tafadhali,
Unajua dini ni pana na bado sisi tunajifunza.
tafadhali tusaidiane, na ambaye
Yeah.
Haya, bismillahirrahmanirrahim.
ulikuja nyuma na haukutoa sadaka, basi kitambaa kiko hapa, unaweza kuweka sadaka yako kwa kitambaa, usirudi nayo, itakuletea shida.
Haya mavazi ambayo nimevaa ni mavazi ambayo ni inaitwa ihram. Jina lake inaitwa ihram. Ni mavazi special kwa hii siku ya leo, watu katika watu ambao wako ibada ya haji. Na kwa sababu nilikuwa huko na nikafanya, nikaona yani kufika siku kama ya leo kuifanya.
Kama ulikuja nyuma na ukaja ukapata tumemaliza kutoa sadaka, insha Allah kitambaa kiko hapa kwenye mimbari hapa,
Hizi nguo zinaitwa ihram. Wale watu ambao wako kule saa hizi bado wako nazo tu, hata kama jana tuliangalia katika vyombo vya habari, wanakuwa nazo mpaka
unaleta, usirudi nayo nyumbani, inaweza kukuletea balaa,
vile wametoka Muzdalifa, wameenda kule, wameenda Mina, wameenda kwa Jamarat kurusha.
inaweza kukuletea balaa. Unaweza
Wakitoka kule wanarudi Maka.
kuleta kwa mimbari hapa insha Allah taala.
Wakirudi Maka wanafanya kitu inaitwa tawafu.
Jazakumullah khair, jazakumullah khairan, jazakumullah khairan, jazakumullah khairan.
Wakitoka pale wanaenda pahali inaitwa Sai. Sai hapo ndio pahali Mama Hajra wakati aliwachwa pale na Ibrahim walikuwa wanatafuta maji.
Usirudi nayo, usirudi nayo,
Sasa alikuwa anatembea naenda huko, akitembea akienda huko.
usirudi nayo, leta sadaka yako kwenye mimbari hapa insha Allah taala.
Sasa hiyo safari pia Waislamu wanaifanya, inaitwa Sai. Unaizunguka namna hivyo mara saba.
Hiyo sadaka ni ya muhimu sana, na ukirudi nayo inaweza kukuchanganya ikakuletea shida.
Ukitoka pale ndio uende unyoe. Sasa kama mimi vile niko namna hivi, nikitoka hapa pia naenda kunyoa. Sasa ndio nivae nguo zangu za kawaida. Sasa hii ni nguo rasmi kwa ajili ya ibada ya haji, inaitwa ihram.
Kuna swali lingine hapa. Kuna tofauti ya nguo za hija na nguo za swala. Kuna mtu ameuliza ako Somalia, anaitwa Abdul Juma. Yeah.
Nguo
Kuna tofauti ya nguo za hija na nguo za kuswali.
za hija ni nguo special, ni vitambaa viwili ambayo haijapita ndani yake uzi.
Kwa hivyo wakati tumalize, utapata.
Uwezi hii nguo hakuna pahali utapata ilishonwa na sindano, hakuna. Na hizo ni katika hija huwezi kuvaa nguo ambayo imeshonwa. Ndio sasa ukimaliza hiyo ndio sasa umeshanyoa, sasa ndio unavaa nguo ya kawaida. Kwa hivyo ziko kwa ya kuswali ni nguo tu yoyote ya kawaida, lakini ibada ya haji iko na nguo zake special, ndio hizo inaitwa ihram.
Kama mtu kuna tangazo, kama mtu ameona
Ni vitambaa viwili, kimoja
Sasa
kasweta ka mtoto
cha juu na kimoja cha chini.
swali la mwisho ustadhi, mtu anauliza uchi wa mwanaume unaanzia wapi mpaka wapi?
alete kwenye mimbari hapa tumpee mwenyewe, anauliza.
Hilo ni swali kutoka Mombasa.
Kama mtu ako karibu na kasweta ka mtoto, alete kwenye mimbari hapa, anauliza tafadhali.
Uchi wa mwanaume unaanzia kwa juu ya kitovu, yani kwa kitovu, katikati ya kitovu na magoti, hapo ndio uchi ya mwanaume inaanzia. Kwa hivyo kama umefunika kitovu, ndio unaona hii kikoi. Ukichukua kikoi yako umeifunga na umefungia juu. Sasa vile hii yangu vile nimefunga, si nimefunika tayari kitovu, alafu mpaka imeutika tena makoti, hapo hakuna nini, hakuna uchi kwa mwanaume.
Ndio. Naweza uliza swali la mwisho kabisa.
Uliza.
Swali kutoka Nakuru. Tumeona Ustad Sheikh ako na belt. Hiyo belt ni alipewa wapi? Sijui amekuonea wapi na belt. Ati uko na belt kubwa.
Hii belt kazi yake kubwa iko na, kama naweza nikaonyesha, iko na kafuko hapo pia ya kuweka, unaweza kuweka kitu yako wakati unakuwa kule, unaweza kuweka kifungo yako ama kitu yako iko na kafuko.
Ndio hiyo.
Alafu kitu kikubwa ndio imeshika hii, isifanye nini, isiwe ni yenye kuanguka.
Asante sana Ustadh, Eid Mubarak.
Nyagaini.
Barakallahu, takaballahu wa takabal minna.
Amin. Mtazamaji, tumefika mwisho na leo vile nilivyoambia tuko Bulimbo Star, msikiti wa Bulimbo Star. Kuna misikiti mingi tu ambavyo zimekusanyika hapa Bulimbo Star. Kuna Zahra na kuna misikiti ambayo imezunguka Harambee, wote wanakusanya hapa na wanafanya swala ya Idi. Kutoka kwangu sina la ziada, niite Super MC Gira. Hadi wakati mwingine inshallah.